Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa faradhi kubwa sana toka tarehe 27 ya kuondokewa na mpenzi wetu, na leo hii tunashiriki kwenda kumsindikiza. Ni watu wachache wanajaliwa kupata neema ambayo Daktari Faustin Agribert Ndugulile ameipata. Mungu tuseme amempendelea sana. Kuna watu wanaugua miaka 6, 7, kuna watu wanakaa wanauguzwa mpaka ndugu zao wanakataa kumhudumia, lakini kuna watu wanapata ulemavu hali walikuwa wazima, lakini Mungu kwa mapenzi yake makubwa alisema, mja wangu huyu sitaki ateseke, nitamuondoa hali wapenzi wake wakiwa wanamuhitaji. Na sisi sote ni mashahidi, ndiyo maana tumejazana leo hapa. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii, naomba kidogo sana niseme katika siasa Dr. Faustin Ndugulile alianzia wapi? Kwanza kabisa, Daktari Faustin Agribert Ndugulile anayezungumza hapa hivi sasa ndiyo mwalimu wake wa siasa. Ukitaka kujua historia maisha ya Daktari Faustin Agribert Ndugulile, anayeyajua kwa matandu na makoko anaitwa Siku Njema Yahya Shabani, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kigamboni. Faustin Ndugulile katika siasa ameanzia mwaka 2019 akiletwa hapa tena Upanga na 2009 akiletwa hapa na Daktari Mwele Malecela. Makazi ya mambo yote ya kisiasa yalikuwa yanafanyika nyumbani kwa Mwele kule Upanga na si Kigamboni, kwani wakati huo mbunge alikuwepo. Kwa hivyo mipango yote ya kisiasa ya kuanzia safari yake yalianzia Upanga katika kambi maalum, na baadaye ndipo jina lake lilivyoanza kuletwa Kigamboni taratibu. Nikilichukua na wenzangu wakiniambia unatuuzia samaki ambaye anatembea baharini akiwa kule ni nyumbani kwake. Wengine wanasema unatuuzia nyama katika gunia, kwa sababu huyu Faustin haonekani Kigamboni, hayupo Kigamboni. Leo unasema anautaka ubunge, yuko wapi? Lakini kwa mara ya kwanza alivyoingia mji huu, Dr. Faustin alikuwa hawezi kusema neno la moja kwa moja kidumu Chama cha Mapinduzi. Alikuwa hawezi kusalimia salamu za moja kwa moja za kuwasalimia watu wa kawaida, akisema kidumu chama. Anyway, of course, huh? Kila unapompa sehemu nafasi ukamwambia dokta, hapa sio sehemu yake, ni lazima atatoweza kitu. Kwa hivyo nilitaka tu niwape historia kidogo ili mjue safari kubwa iliyoanza ya kisiasa. Kuna mtu ni lazima tumtaje, naye ni Dr. Mwele Malecela. Bila ya kumtaja huyo, hata mwenyewe atakuwa haridhiki katika safari yake, kwani mwenye chimbuko hatujamtaja. Kwetu sisi watu wa Kigamboni tunawashukuruni sana ndugu zangu. Toka tarehe 27 tumekuwa tuko pamoja kwa wingi wetu. Tunasema Chama cha Mapinduzi, asanteni wakazi wa Kigamboni, asanteni majirani zetu, asanteni marafiki zetu na wote ambao Mmepata nafasi ya kushiriki, na leo hatimaye tunamsindikiza ndugu yetu tukiwa na mahaba nayo. Hatuna namna, hatuna jinsi, ni lazima tumsindikize. Chama cha Mapinduzi tumekuja kukabidhi mchango wetu leo. Tunaomba anayehusika, katibu wangu Mkandawile, uweze umkabidhi ili tuachie wengine nafasi ya kuongea, kwa sababu ni nafasi ndogo sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibu katibu.
Sisi tunakabidhi mchango wa familia, lakini pia tunaomba serikali, Ndugulile kapambana sana barabara ya Kibada Mwasonga Kimbiji itengenezwe, imeanza yeye kafariki, basi ipewe jina lake.